Leo tarehe 12 mwezi wa 12, ZBS ilitembelea Chuo cha Utalii Maruhubi Zanzibar kushajihisha ushiriki wa wanafunzi katika mashindano ya uandishi wa insha yanayoandaliwa na ZBS. Hapa mhamasishaji wetu akitueleza lengo kuu la haya mashindano ya insha.
Lengo la hii essay, lengo kubwa ni nini? Kwa nini ARSO imeandaa haya mashindano? Lengo ni malengo matatu. Ya kwanza, imeonekana kwamba vijana ndo watungaji sheria baadaye. Kwa hiyo je, watatungaje sheria? Kwa hiyo watatunga sheria kulingana na ile miongozo ya kistandard ambayo sisi tunakuwa tunaiweka. Kwa wakiweka sheria zao itakuwa ina favor mambo ya standardization. Na ya pili ni waelewe vijana wa vyuo vikuu kwamba standardization ina mchango gani kwenye mambo ya uchumi endelevu wa Afrika, kwa sababu sisi bado hatujawa na uchumi ambao ushakuwa vizuri, tuna uchumi endelevu bado tunaendelea kukua. Kwa hiyo je, standardization zina mchango gani kwenye maendeleo endelevu ya Afrika? Wanafunzi wa vyuo vikuu waweze kujua. Na ya tatu ni kutoa nafasi kwa wale vijana kushiriki katika masuala mazima ya maendeleo kwenye nchi yao. Ndio lengo kuu ambalo limewekwa na ARSO. Hake tunapita vyuo vikuu kwa ajili ya kushajiisha mshiriki katika mashindano. Lengo ni yale matatu ambayo yapo.